Huko mitandaoni najua utakuwa umekutana na klipu ya sakata la mwanadada Irene, muhitimu wa chuo cha UDSM, ambaye alifanyiwa surprise na boyfriend wake. Jamaa huyo ambaye alinunua gari jipya kabisa ambalo kwa mujibu wa huyo jamaa gari hilo lilitakiwa kabidhiwe Irene kama zawadi endapo atataja jina la boyfriend wake. Na huyo jamaa alinunua hilo gari akamtumia comedian Kiredio ambaye huwa anafanya sana challenge au pranks za namna hii. Na huyo jamaa akawa ametoa maelekezo kwa Kiredio kwamba endapo Irene akiulizwa ataje jina la boyfriend wake na akamtaja huyo jamaa, basi hilo gari akabidhiwe Irene. Sasa Kiredio akafanya challenge yake na Irene, na kwa bahati mbaya Irene akataja jina la Beni ambalo sio jina la jamaa aliyenunua gari, na Irene akawa amelikosa gari hilo kiaina, simple in that way. Sasa Kiredio jana alifanya interview pale Times FM na Junior Talents, akawa ameulizwa kwamba ilikuwaje hakumtonya Irene before ili Irene aipate hilo gari, lakini Kiredio akasema yeye alipewa kazi na ilikuwa ni kazi ya malipo, kwa hiyo asingeweza kupenyeza habari hizo kwa Irene. Na pia Kiredio alisema kwamba yeye alifikiri kazi itakuwa rahisi, lakini yeye mwenyewe akashangaa inakuwaje tena Irene kashindwa kumtambua boyfriend mwenye uwezo wa kumnunulia gari hata kama anao zaidi ya mtu mmoja, au sio? Pia Kiredio aliulizwa kuwa watu wanasema hii ilikuwa ni script ambayo wameiandaa ili kutengeneza trends na vitu vingine kama hivyo, lakini Kiredio akawa amekanusha na kusema hii ilikuwa ni issue serious na sio script iliyoandaliwa kama watu wanavyodai. Sasa Clouds Media walifanya pia mahojiano na Irene kwa njia ya simu, na kitu ambacho Irene alifunguka ni kwamba lile jina ambalo alilitaja la Beni lilikuwa ni jina la baba yake mzazi. So alifikiria ni nani angeweza kumnunulia gari kwa muda huu ambapo amegraduate chuo kikuu. Kwa haraka haraka akaona amtaje Beni ambaye ni baba yake mzazi, na akasema aliongea na yule jamaa aliyenunua gari hilo, wakayaongea na wakayamaliza na gari akapatiwa na analo mpaka sasa. Sasa watu wakawa na hoji kwamba inakuwaje unaambiwa utaje jina la boyfriend wako, wewe unataja jina la baba yako, na kwa nini baada ya kujua kuwa umekosea kutaja jina kwenye ile clip ulionyesha ulipatwa na huzuni ya ghafla. So issue ndo ipo hivyo, na huyo binti anaitwa Irene Benjamin Kachima kwa mujibu wa Kiredio, na ndo maana lile jina alilotaja la Beni alikuwa akimaanisha Benjamin ambaye ni baba yake mzazi. Anyway, ukweli anao Kiredio na Irene mwenyewe kwenye hili sakata. Na komenti yako ni nini juu ya hii issue? Na samahani watazamaji wetu, tunasikitika kwamba hatutaweka clip za interview ya Irene na Kiredio kwa sababu za copyright.
Ah. Wewe yani bwana jamani kweli unaanza yani mbona kama kunaanza kuwa na mashaka hapa.
Unataka jambo. Fanya jambo lio jepesi. Sawa. Yaani ni kitendo tu cha kutaja jina.
Yani boyfriend wako nakupa gari.
Basi, yaani ukitaja jina tu, sisi tushakabidhiwa kila kitu, yani kila kitu.
Yaani ni ngumu kiasi hicho, ndio kwa ngumu kiasi hicho kweli?
Document zote, kila kitu.
Okay, Benny,
Beni.
Beni.
Bwana Beni.
Ngoja kwa. Karibu njoo, ili gari yako, weka hapa kwanza.
Hii wa Beni. Beni kahusika. Beni kajipenda.
Ngoja. Oya kaka.
Kiredio.
Hivi ndugu yangu wewe una jina lako lingine ni Beni?
Kata kwanza mara moja. Kiredio.
Kaka.
Wait, wait, wait.
Sasa namuuliza.
No. Kiredio.
Sasa
Hamna. Baba nini?
Anaondoka sasa.
Kwa nini sasa?
Kwa nini unaondoka?
Dadangu. Dada.
Basi uongee naye.
No.
Huyu umemjua, unamjua?
Fear.
Mama anapiga.
Anapiga. Pokea.
No, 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 please, please, usipokee, usipokee.
Pokea.
Sasa Mungu wangu.
Sasa kiredio tutafanikishaje?
Kwa hiyo sasa
Is that serious? This is shit. Fucking shit. Sasa tunafanyaje? Mpigie mshikaji.
Alafu mimi yani nimejua itakuwa ni rahisi mwanangu, yani kwa maboyfriend wako unashindwa kumjua mtu mwenye hela mwanangu.
Pigie mshikaji. Wanawake ndio hawa. Mpigie mshikaji wangu.
Ah.
Mshikaji mpange sasa.
Alafu jamaa kashtuka pale.
Ngoja kwanza. Oh, demu huyo.
Ah, mama. Sasa oya.
Demu anazingua. Haya anazingua. Amezingua big time. Amezingua big time.
Ashaondoka.
Amezingua big time.
Ah.